Kweli tumekuja hapa kusema asante. Wanasema Bwana wetu Kristo alisema asiyesema asante anakuwa anakosa. Kama alivyotupa ile hadithi ya wale wakoma 10 ambao walitibiwa, lakini kati yao ni yule mmoja aliyekuja kusema asante. Na sisi vile vile tumekuja hapa kusema asante kwa msaada mkubwa sana wa kuhamasisha ili katika kufanya kazi yetu ya uinjilishaji. Na hiyo ni kazi kubwa sana. Na sio kwa sababu hii tu ya hapa katika kitengo hiki, lakini katika nyenzo mbalimbali, iwe kuandika vitabu, iwe kusema, hata kukusikia tu, imekuwa kwa kweli ni hamasa kubwa sana. Hata na mimi ingawa siko kwenye kamati yake, lakini niliposema sikia unakuja, nikaja. Na wakasema kwa sababu umekuja, wanaona wewe ongea. Nikasema cha kuongea kwa kweli, cha kumshukuru siwezi kukosa, kwa sababu kazi zake tunaziona. Kwa nini tunashukuru? Hasa kwa namna gani? Kwa sababu katika hasa hii kuhamasisha juu ya hii mchango wa vyama vya kitume. Unajua baba, kanisa Katoliki lilipofika hapa miaka zaidi ya 150 iliyopita, juu tumeshikia miaka 150. Wakaja wale shirika la Roho Mtakatifu, baadaye Wabenediktini wakaanzia Dar es Salaam, mapadi weupe wakaanzia Tabora, mpaka tukaenea Tanzania nzima. Walipokuja kila mara walikuja na wao wanakuja kuinjilisha hapa Tanzania. Na katika uinjilishaji wao mkazo mkubwa sana waliweka katika watoto. Ndio kitengo cha kwanza cha watoto, mtoto mtakatifu, kuwaelimisha watoto, kuwalea watoto, kuwaelekeza watoto, kuwaendeleza watoto. Na watoto wote waliowainjilisha hapa, mara nyingi pesa na nyenzo za kuweza kuinjilisha mpaka leo zilitoka na michango ya watoto wenzao katika nchi za Ulaya na mara nyingine kule Marekani. Ndizo zilikusaidia katika kutuinjilisha sisi, katika kujenga vituo mbalimbali, katika kufanya kazi mbalimbali. Hiyo kazi wameifanya. Na vile vile pamoja na Kristo wengine, hasa katika uenezaji wa Injili, wote wametuchangia katika siku za misioni. Nakumbuka mwaka 2012 nilikuwa pamoja na jopo la Watanzania, tukaenda Ujerumani. Tukazunguka Ujerumani, tunaongelea juu ya Tanzania na juu na wapi, tukaona watu walivyokuwa wanahamasika katika mwezi wa Oktoba, mwezi wa misioni, katika kuchangia ili kazi ya kimisioni iende mbele, ili kazi ya kimisioni iende mbele. Namna hiyo kazi imekwenda mbele. Na naongelea sana juu ya uinjilishaji na juu ya utume wa watoto, utume wa watoto. Ndio sababu hata kuja kutubu kwa tunaadhimisha miaka 100 mwaka 1968 tayari kanisa lishajenga shule za msingi zaidi ya 1400, na nyingi zimejengwa kwa misaada kutoka kwa ya misioni, kutoka katika michango hii hasa ya watoto pamoja na ya watu wazima. Tumeweza kufanya nini? Kujenga vituo hivyo, na ili kuweza kuwafanya nini? Kuwaelimisha watoto. Na hata sasa hivi baada ya kuanza upya tumeshajenga vituo vya chekechea zaidi ya 350 vimejengwa katika Tanzania nzima, na shule za msingi zaidi karibu 300 zimejengwa, zote za watoto hawa. Zote zinasaidiwa na nani? Zinasaidiwa hasa na watoto wadogo kule wanaochanga na watu wazima wanaohamasika huko na kufanya. Sasa katika karne hii ya 21 wakaanza kujiuliza, ninyi tunaowachangia mnafanya nini na ninyi? Kuona kwamba na ninyi mna wajibu wa kufanya nini? Wa kuchangia ili na wengine waweze kuendelea ambao labda wako sio hali nzuri kama ninyi. Hivyo ndio kazi kubwa sana ambayo napenda kushukuru sana Father Dalu, umefanya kazi kwa bidii yote tangu ukiwa Geita, ukiwa Songea, lakini kila mara ukiendesha kitengo hiki umekihamasisha vizuri mno na umeweza kufanya kazi. Na hivyo napenda kushukuru sana pamoja na wasaidizi wako Father Jovitus pale Mwijage, pamoja na Father Kwene pale, pamoja na mapadre wengine, kazi mmeifanya. Na kila mara mnajaribu kupata watu watakahamasika. Sasa kuja kwako kumetia hamasa sasa. Sasa tunaweza kutembea vifua mbele. Unajua unaposikiza unapo hata kwenda kuomba sema, lakini wewe umechangia nini? So na mimi nimechangia kidogo. Unajua kwetu nyumbani mtoto anatoka yale meno, meno yale ya kwanza unaita meno ya maziwa. Unaitupa chini ya kitanda. Unasema panya nipe baya nikupe zuri. Unatupa.
Lile jino ili kusudi je wote lile lingine. Na sisi kwa kweli uzi ule ule tusaidiane katika kuhamasisha, katika kusaidia, na wengine watatusaidia. Hivyo tumekuja hapa kukushukuru. Asante sana, asante sana mama, kwa sababu anasema palipo baba mwenye nguvu kuna mama mwenye nguvu zaidi kuliko baba. Hivyo tukikuona unafanya vizuri, unajua mama nyumbani ana nguvu zaidi katika ule msukumo unaokuwa nao, kwa sababu ndio wanakuwa pamoja na wanaweza kufanya kazi hiyo pamoja. Tunapenda kushukuru. Hivyo mimi kwa kufungua tu, shukrani zenyewe rasmi zitakuja. Hizi ni za ufunguzi ya kuonyesha kwa nini tuko hapa. Alafu baadaye zenyewe rasmi zitakuja. Mimi kazi yangu kwa kweli inakuwa ni kufungua dimba dimba hivi. Kufungua dimba, lakini baba tunasema asante sana. Walau nia hiyo ndio hiyo, kukushukuru, kukupa heri na kukuombea. Juu kama tukikuombea kila wakati, ili kwa kweli kila mara unayoyafanya aweze kufanikiwa na sisi tuweze kuwa pamoja nao. Asante, Mungu akubariki.